Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha ad-din wama kunna linahtadiya laula an hadana. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Watukufu wa Islamu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili, na leo hii insha Allah tutazungumzia juu ya fadhila za kuiswali swala ya asubuhi kwa jamaa na baadaye kubakia kwenye sehemu ile na kumdhikiri Mungu na hatimaye kuswali rakaa mbili za sunna. Na tunasema kwamba imepokelewa hadithi ambayo daraja lake ni hadithi hasan kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kwamba Anas ibn Malik amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man salla alghadata fi jama'atin, mtu atakayeswali swala ya asubuhi kwa jamaa. Man salla alghadata fi jama'atin, mtu atakayeswali swala ya asubuhi kwa jamaa. Thumma qa'ada yadhkuru Allaha hatta tatlua ash-shamsu, kisha akabakia pale pale na akawa anamdhikiri Mwenyezi Mungu kwa adhikari mbalimbali mpaka likachomoza jua. Thumma salla rak'ataini, kisha huyo mtu akaswali rakaa mbili sawa zile zinazoitwa sunnatul ishraqi, au akaswali rakaa mbili za duha. Bali wanazuoni wengi wamesema akiziswali swala zile baada ya kuwa jua limeshainuka kiasi cha dakika 15 mpaka 20 hivi, yani lishapanda juu kwa muda wa kupita dakika 15 au 20, akiswali muda kama ule, basi itakuwa ni ishraq na ni duha. Sasa akaswali rakaa mbili huyu baada ya kuondoka ule wakati wa ukaraha kuswali ima wa uharamu. Asi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba kanat lahu kaajiri hajjatin wa umratin, zitakuwa rakaa mbili zile kwake yeye, yani itakuwa swala ile aliyoiswali ya rakaa mbili kwake yeye ina malipo yaliyo sawa na hija na umra, tena tamatin tamatin tamatin, hija na umra ambayo imekamilia imekamilia imekamilia. Hiyo ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Tirmidhi na maimamu wengine. Ni hadithi ambayo inapatikana sana katika vitabu mbalimbali vya hadithi, na ni hadithi iliyokuwa ina daraja kubwa sana, yani daraja lake ni hasan, kwamba ni hoja. Kwa hiyo ndugu Waislamu, malengo ya kuisoma hadithi hii ni kukumbushana. Huenda ikawa wewe ndugu yangu Muislamu, siku zote wewe baada ya kuswali swala asubuhi ni mtu wa mbio mbio tu, ni mtu wa haraka haraka tu. Lini utakuja kupata fadhila hizi za hija na umra iliyokamilika iliyokamilika iliyokamilika, wakati ambapo mpaka leo hii hujawahi kuisemesha nafsi yako hata siku moja kwamba baada ya kuswali swala asubuhi leo ninabakia mpaka jua lichomoze na lipande kiasi cha dakika 15 ima 20, na hapa kati iwe ninamdhikiri Mungu, hata ikiwa ni kwa kusoma Qur'ani. Nimebakia msikitini kwa ajili ya kumdhikiri Mungu. Hebu jiulize, ni lini utakuja kufanya hivyo? Au mpaka ifike siku yako ya kuondoka duniani na kupata kheri hii? Kwa hiyo tunakumbushana watukufu wa Islamu, fadhila ndiyo hizo, na hao wenzetu waliokuwa ni wabora, na mpaka sasa wakitajwa tunasema radhiyallahu anhum, walikuwa wabora pia kwa utekelezaji mzuri wa hadithi kama hizi Za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo nasaha zetu ima wasia wetu watukufu Waislamu ni kujiwekea mkakati maalumu, iwepo siku ima ziwepo siku, baada ya kuswali swala ya asubuhi kwa jamaa, tulia, mdhikiri Mungu. Sawa, utasoma Qur'ani au utaleta adhkari yoyote ile, iwe ni subhanallah, iwe ni la ilaha illallah, au subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tulizana vizuri mpaka uhakikishe jua limechomoza na limeinuka kiasi cha mkuki, ambapo ni sawa na makisio dakika 15 au 20. Sali rakaa mbili kwa unyenyekevu kabisa, halafu muombe Mungu akupe kheri ya dunia na ya akhera. Basi matarajio kwa siku hiyo utakuwa umehodhi malipo ya ibada ya hija na umra ambayo imekubalika, jambo ambalo yawezekana wewe hujaenda Maka lakini ukamshinda yule ambaye kaenda Maka, kwa sababu pengine kuna kasoro kasoro, na yawezekana sana ukamshinda kwa kupitia ibada ile ya hija. Kwa ibada ya hija tu upo uwezekano, kwa sababu wewe ni nguvu yako tu, hata ikiwa utaliweza hili kila siku, sambamba na lile ambalo tumelisema kwa yule mwenye kutoka mapema kuenda msikitini, kama ni mwanafunzi au kama ni mwalimu kwenda kusoma au kusomesha, ujira wake ni sawa na ujira wa mahujaji ambaye hija yake imekamilia. Lile ni kwa kila siku, ni nguvu yake mwenyewe tu na juhudi yake. Kwa hiyo na huyu ambaye ataswali swala ya asubuhi kwa jamaa, halafu akakaa kitako na kumdhikiri Mungu, sawa iwe kwa upande wa kusoma Qur'ani au hata kama pana darasa akakaa darasani, halafu jua likachomoza likapanda kiasi cha mkuki, kwa maana kiasi cha dakika 15 au 20, halafu akaswali rakaa mbili sawa kwa niyatul ishraqi au kwa niyatul duha, basi ujira wake ndio huo, ujira mnono, ujira mkubwa sana. Thawabu anazozipata ni thawabu za hija na umra iliyokamilika, iliyokamilika tena iliyokamilika. Kwa hiyo nasaha zetu kwa muda huu ni hizo. Ukiona pana haja ya kufanya marekebisho ili na wewe uingie kwenye kundi la wale ambao huwa wanaandikiwa ibada ya hija na umra wakiwepo maeneo ya kwao kabisa, basi tekeleza ibada hiyo ili usije ukaondoka duniani ikawa huna lolote ulilolifanya, kama walivyo watu wengi kabisa. Kheri hizi za kuandikiwa thawabu kwa ibada ya hija na umra, wengi wao wanakosa kabisa, kwa sababu akisha kuswali mtu anakimbia msikitini, utafikiria anafukuzwa. Hana muda yeye wa kutulia, wala hana siku wala dhamira aliyojikusudia wala kujipangilia kwamba iwepo siku yeye atakaa kitako amdhikiri Mola wake hadi ufikirie wakati huo wa jua kupanda juu kiasi cha dakika 15 ima 20 na kuswali rakaa mbili za ishraqi ya duha, alafu akamwomba Mwenyezi Mungu ampe kheri, aikubali ibada yake na kuenda na shughuli zake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.